Tumepata matokeo ya awali ambayo kuwa tulijipanga kwa muda fulani ambao kuwa tulikuwa kambini na hatimaye leo imefika siku yetu ya mechi, tumecheza na wenzetu. Tulijipanga ili kupata ushindi katika mchezo huu wa awali na Mwenyezi Mungu amejalia tumefanya vile tulivyoagiza wachezaji, na kikubwa tuna mchezo wetu wa marudiano, nafikiri itakuwa ni kazi ndogo ya kwenda kule ili kuweza kuwatoa wapinzani wetu. Ushindi unajenga confidence na nafikiri kadri tutakavyokuwa tunakwenda wachezaji watazidi kujijenga zaidi, kwa sababu hatua tutakayokwenda na kwa ngumu zaidi na wachezaji watakuwa wanajiamini zaidi. Kwa hiyo ni ushindi mzuri na tunashukuru tumefanya vile kama historia zilizopita, mechi za mwanzo tunashinda na tunaendelea hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie ili tushinde katika mchezo wa marudiano ili tuingie katika hatua ya pili ambayo kwa tutakutana na timu nyingine ambayo kwa na uwezo mwingine.
Definitely, if you lost 4-0, you can't be satisfied. But for me, my team had a lot of difficulty to cope with the pace of the game, and especially in the first half, it was really very hot because most of the matches in Victoria played at 5:30, even if we play on not artificial turf as same as here. But this is what happened. Our players got tired, and tactical wise, we lost on many occasions, especially our defense were open because we were supposed to defend with everybody behind the ball, but most of the time, when the opponent break our attack, we were exposed at the back.